Na msikilizaji na mtazamaji wa Channel JoFa Media, tunakaribisha kufuata matangazo yetu ya ajira na wakati kama na hii. Msomaji ni Banza Alain Taxis. Hacha kwanza tukujie na mtasari wa habari zetu. Mamia na maelfu ya wakimbizi wa ndani waendelea kumiminika mjini Beni kukimbia mauaji yanayoendeshwa na wapiganaji wa ADF. Na kwingineko tutaenda kujua kwamba kamanda wa jeshi la DR Congo upande wa Beni, Kivu Kaskazini, mbele ya wananchi wa Mangina asema kwamba ni vema raia kushikamana na jeshi lake kwa ajili ya kuwadhibiti raia na adui ambao wanaendelea kuzua gumzo kwenye maeneo hayo. Na baadaye tutaenda kujua kwamba mapambano yanaendelea kati ya FARDC na M23 kwa maeneo ya Kanyabayonga, Kivu Kaskazini. Naam, na sasa ni habari kamili. Hali ya kiutu yatarajiwa kuwa mbaya endapo wakuu husika wataingilia kati mapema. Wakimbizi wengi wanaendelea kumiminika mjini Beni wakitokea wilayani tofauti, zaidi sana Mambasa. Mauaji yanaendeshwa na watu wanaotajwa kuwa ni ADF. Kutokana na hali hiyo, mwandishi wetu toka maeneo ya Beni, Mwolelwa Msekedide, naye amekuandalia ripoti inayofuata.
Isaac, wewe kama vile kiongozi wa wakimbizi wa ndani ambao unapatikana katika jiji la Beni, unaweza kutupa picha ya hali ambayo wakimbizi wanatoka sehemu za kando kando kutokana na mauaji na hali ambayo wanafika nayo mjini na nini kinaweza hitajika?
Bwana journaliste, ni depuis siku ya pili ya hii juma tunayo ilionekana kwamba wakimbizi wengi hama kutoka maeneo ya huko Kantine, mavilaji za kule Kantine, wengi wanakuja. Alafu jana usiku mapande ya saa 12 mpaka 21 wakimbizi walikuja wengi sana, walijaa sana hapa Kanzuli, makata mbalimbali ya vile ya Beni. Wengi walikuja na watoto ambao walikuwa wanafunzi. Sasa inquiétude yetu inakuwa kusema wanafunzi wataendelesha wapi masomo ili wamalize. Unatambua kwamba walikuwa kule wakifaa mtihani, sasa wanakimbia wanaacha mtihani, wengi shule imelunguzwa. Tunapata pia habari ya kwamba wengi wazazi walikufa kule. Alors inatuletea inquiétude, tunakosa kama tujicomporte namna gani.
Lakini labda tu licha ya kwamba ni mapema mno, itakuwa vigumu kuidadisha idadi ya wakimbizi, kufahamia idadi ni watu wangapi, lakini labda tungejaribu kupata picha ya habari mlizonazo kwa sasa ambao wakimbizi wenyewe labda wanaongea au duru za serikali zinasema ni watu wangapi ambao wamepoteza maisha kufikia leo.
Mpaka sasa habari ambayo tunazo kupitia wakimbizi ambao wamekuja wanasema kwamba watu 30 walifariki na ikaleta oga ndani ya population wakakimbia, na ile oga ikafika mpaka Kantine. Kantine watu pia walikimbia jana usiku. Hali iko mbaya kabisa. Mpaka sasa hatujakuwa na idadi, lakini maéquipes zetu ziko kwenye mtaani kuangalia namna gani wataandika wakimbizi ili tupate chiffre fulani ambao tunapasha tangaza kwa wakati inaokuja.
Labda kwa kumalizia, kuna mbinu zozote au mikakati mlioichukua kwa ajili ya kupokea hao wakimbizi? Au je, mmejaribu kuzungumza na wakuu viongozi mtaani, kwa mfano meya wa jiji wa Nyampara na wengineo, kwa ajili ya kuwashughulikia hao wakimbizi kama vile mashirika yasiyokuwa kiserikali yanayoshughulikia masuala ya kiutu?
Mpaka sasa sisi kama comité ya wakimbizi tuliongea na wa chef de quartier na comité ambao wanaita CPDK. Tuliangalia namna gani tunapasha saidia kwanja kwa haraka sana kuorienter wale wakimbizi kwenye mafamilles d'accueil. Walipokelewa kabisa jana usiku, wengine walipokea kwa sababu walikuja wengi sana, wakapokelewa na mafamili fulani fulani ambao tuliwa oriente yako, na sasa tuko nachunguzia hii usubuhi tuone kama tunapasha ongelesha serikali, meya wa muji, na tuone kama tutakamata hali gani. Lakini kwa sasa wiko kati ya muji wa Beni, hakuna chakula, hakuna kila kitu ambayo imefanyika, ijapokuwa maorganisation mengi ziko hapa na government pia haisemi kitu lolote kabisa.
Ujumbe labda kwa wakuu viongozi husika pamoja na kwa wakimbizi wenyewe ambao ndiye ambao wanahasirika na vitendo hivyo vya kikatili vinavyoendeshwa sehemu zao walikotoka.
Ujumbe tunayo kama sisi komite ya wakimbizi, tuna ujumbe kwa serikali, tunaita serikali kwa sababu wanasema kwamba mkimbizi anapaswa shughulikiwa na serikali ya nchi. Alors wale ndio tunawaresponsabilize responsabilite ya wakimbizi, waangalie kwa wakati unaofaa jinsi ya kujibia shida na malalamiko za wakimbizi. Waangalie namna gani kuangalia kwa haraka sana kuleta chakula kwa wakimbizi, kwa sababu ni mengi wanakuja na watoto. Kuangalia pia namna gani wale watoto ambao waliacha masomo waendeleshe masomo ili wapate maliza masomo. Kwa wakimbizi tunawaambia pole sana, na tuna imani ya kwamba hii community ya Beni iko accueillante na itaendelea kutusupport, kusupport sisi wakimbizi na kusupport hali ambayo tulikuja nayo. Kwa hivyo tujisikie huru, Mungu ndiye atatusaidia tuweze ishi mji wa Beni.
Labda ungerejelea jina lako.
Kwa majina wananiita Benediction Balanango Isaac, niko mkubwa ya wahami hapa mji wa Beni.
Naam, ilikuwa ni mahojiano ya mwenzetu Muolelwa Msekedide. Tukiendelea tu na habari zetu ni kwamba kamanda wa jeshi la taifa FARDC kwenye operesheni ya Sokola ya kwanza huko Beni, Kivu Kaskazini, Meja Jenerali Bruno Mandevu ameongoza kikao cha hadharani mbele ya raia wa Ishoe maeneo ya Mangina, Kivu Kaskazini. Kwenye hotuba yake, Meja Jenerali huyo amewataka raia wake kuungana mkono na jeshi la taifa kwa lengo moja la kudhibiti adui ambaye ni si mwingine ni ADF ambaye anaendelea kuzorotesha usalama kwenye maeneo hayo.
Wasambe wale wote wa terroriste waingie kwa prison, wende wasambe wajibu kwa makosa yao. Tunasikilizana? Mais watoto wetu watoke ndani ya ADF. Ce sont des terroristes. Vitendo viko natenda ni vitendo ya terreur, kuwapatia woga juu mkimbie. Wanawakimbiza, wanakata mkimbie juu waendelee kuiba mashamba yenu. Watoshe kakao, watoshe chakula, wapeleke. Kisha 2 jours wanauzisha. Tunawajulisha ile mambo ikome na ifike mwisho. Tunakataa wakongomani kuingia tena ndani ya ADF. Ni devoir yenu wa baba wa mama kuongea na wale watoto wetu. Ni watoto wapotevu. Kama mtoto amepotea arudi nyumbani, mumpokee. Tunasikilizana? Tunasikilizana? Muwapokee wakongomani walikuwa ndani ya ADF watoki. Mais ADF il faut apelekwe fasi yenye inastahili.
Naam, kama ukumbusho ni vema ufahamu kwamba ni miaka kadhaa tangu mkoa huo waendelea kukumbwa na janga la usalama mdogo. Naam, na kwa kumalizia habari zetu tumalizie na habari huko huko Kivu Kaskazini ambako mapambano makali yanaripotiwa kati ya FARDC jeshi la Kongo na waasi wa M23 tangu Ijumaa ya tariki 7 Juni mwaka huu tunao huko maeneo ya Kanyabayonga. Duru za mahali zimeeleza kwenye redio Okapi ya kwamba FARDC wanaendesha mashambulio hayo kwa lengo ya kudhibiti vijiji ambavyo viko chini ya uongozi wa M23 ambao wanaungwa mkono na serikali ya Rwanda, ikiwa ni pamoja ya kijiji cha Mirangi, Kihanga pamoja na Lusali. Na msikilizaji na mtazamaji, na ni hapo ndipo tunafikia mwisho wa matangazo yetu ya jira na wakati kama na huu. Hii ni The JoFa Media. Mimi ni Banza Alain Taxis na kutakiwa ndio kusubscribe, kushare Na kulike chaneli yetu. Kwa heri na uwe na siku njema.